Bwana, nimekutana na moja ya shabiki kindakindaki kweli kweli wa wekundu wa Msimbazi Simba, Mnandi JR. Mnandi, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Safi, mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwele wa afya. Tunamshukuru vizuri zaidi kutufikisha siku ya leo Jumamosi kuelekea kesho Jumapili, siku ya kilele cha wananchi.
Naam. Naam. Aha. Kilele cha wananchi tena?
Siku ni kilele cha wananchi. Tunaenda kumaliza shughuli yao. Ndio maana nikwambia kilele cha wananchi. Si unaona mvua inavyoshuka wiki nzima hii ni maangamizi ya wananchi.
Hii mvua inamaanisha maangamizi.
Inamaanisha kwamba maangamizi ya wananchi. Ndio maana nimekwambia kilele cha wananchi siku ya kesho.
Bwana, Young Africans anakufa ngapi kesho?
Hiyo ni siri ya kambi.
Bado naangalia siri ya kambi.
Siri ya kambi. Bado nasimamia hapo hapo. Hiyo ni siri ya kambi.
Mara baada ya kuondoshwa na Al Ahly kwenye michuano ya African Football League, sasa mmerejea kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Mpo sawa na Young Africans kwa upande wa points, lakini wamewazidi magoli ya kufunga na kufungwa. Kwa upande wako mchezo wa kesho unauonaje?
Mchezo wa kesho ni mchezo mzuri. Kikubwa tuombe dua tu mvua inyeshe karibia na mechi ikate, ili mradi tuweze kufanya shughuli yetu vizuri. Lakini mchezo wa kesho utakuwa mzuri kama hakutakuwa na mvua kubwa. Yeah, hii ikiwa mvua ya kawaida kesho tutaona burudani ya kutosha. Sisi tunataka kuwaonyesha mpira unavyochezwa.
Wewe unatamani mvua inyeshe?
Tuliwaonyesha National, tunataka kuwaonyesha na wao. National wamesajili wachezaji wakubwa kutoka barani Ulaya. Tumewaonyesha kwamba sisi ni wakubwa kwenye pichi. Nyinyi wakubwa kwenye jina, sisi wakubwa kwenye pichi. Nyinyi sajilini kwa gharama kubwa, lakini mpira unachezwa uwanjani. Kilichofanikiwa wao kututoa ni uzoefu wa mashindano. Sawa, ndio hicho kilichofanya wao watutoe, lakini ukiangalia ndani ya dakika 90, 9 mara 2 ni 18. Sawa, 180. Uzito sawa ndani ya pichi, lakini nje ya pichi wao ni wakubwa, lakini mwisho wa siku wanapita kwa kanuni. Ni timu pekee iliyopita kwa kanuni. Zilizobaki zote zilipita kwa matokeo ya ndani ya dakika 90, kuonyesha kwamba sisi ni wakubwa wa kiasi gani, tunaujua mpira.
Unajua mpira.
Tunataka tuwaonyeshe na hawa kivula vumbi kwamba sisi tunaujua mpira.
Bwana, performance yao umeiona, lakini kwenye mechi za ligi kuu za hivi karibuni?
Performance yao ni ya kawaida. Sasa si watoto wamecheza na ndugu zao. Hizi mechi za mwisho zote wamecheza na ndugu zao.
Ile performance ya Azam, Singida Fountain Gate.
Sasa performance ya Azamu wamekaza, wameonyesha burudani, lakini mwisho wa picha wameachia unyoya. Ina maana makusudi ile. Lakini sio kwamba walikuwa hawana uwezo wa kufanikiwa kupata matokeo kwenye mechi ile. Waliachia unyoya, wao si ndugu zao. Sasa utabana mpaka mwisho ili mradi uwazalilishe. Sasa sisi tunaenda kuwakomesha wenyewe.
Hakuna mchezaji ambaye unamwogopa kwenye kikosi cha kesho?
Sina mchezaji ambaye namhofia. Sijalala na kuwaza yani. Kuna wengine saizi wamelala wameota. Wanamuota mchezaji fulani, lakini mimi sijaota.
Wanamuota nani?
Wewe mwenyewe unajua. Wana wachezaji kama watatu saizi wanawaota kwenye ndoto kwamba wao kesho wakipangwa wanaweza wakatuwazili. Sasa sisi hatuwezi kuota. Ila wao wameota. Baadhi ya watu washaniambia wachezaji ambao wamewaota, ila mimi sikwambie. Ila wenyewe wameniambia.
Aziz Ki vipi?
Aziz Ki mchezaji wa kawaida sana kwetu.
Ana goli 7 mpaka ana goli 6 mpaka sasa.
Ana goli 7.
Ana goli 6.
6. Mimi mbona naona kama ana 7.
Ana goli 6 na assist 1.
Kwa hiyo ana 7.
Ana goli 6.
Jumla 7 hiyo.
Ana goli 6 na assist 1.
Hasa binafsi Aziz Ki goli 6 hajaifunga Simba. Amewafunga hao vivula vumbi wenzake. Au kwenye goli hizo lipo goli kaifunga Simba. Hana goli aliyoifunga Simba, lakini ninavyojua mimi Aziz Ki ni mchezaji wa kawaida sana.
Mchezaji wa kawaida.
Wa kawaida sana.
Kapiga hat-trick kwenye mechi ya Azam.
Hasa Azamu si ndugu zao.
Yake ya msimu huu amewaka kweli kweli.
Apige hat-trick na Simba. Apige hat-trick na Simba. Ndio nitamuona mchezaji mkubwa. Sasa ndio timu kubwa. Sasa Azamu ukizungumzia timu kubwa kwa sasa itakuwa timu kubwa. Ila ni timu kubwa kwenye nini tu, kwenye jina. Lakini hawana ukubwa, ni watoto wadogo sana wale. Watoto wadogo sana. Hatufunge sisi ndio atasema mimi nimefunga timu kubwa. Sio Azamu.
Max Nzengeli vipi?
Huyo wa kuchomekea utamuona kesho. Ndio kwa mara ya kwanza kesho utamuona anachomoa t-shirt yake kwenye bukta. Kwa mara ya kwanza kesho utamuona wakati anachomoa t-shirt yake.
Kwamba hatachomekea.
Hatochomekea, hatoweza kuchomekea hata kidogo. Na kuambia kesho ndio kwa mara ya kwanza utamuona akichomoa t-shirt yake kwenye bukta. Kesho. Yes, anajua kuchomekea. Kesho tutamuonyesha staili sio ya kuchomekea. Tutampa staili mpya kuanzia kesho.
Staili gani hiyo?
Tutampa baada ya mechi. Mechi ikiisha atabadilisha mfumo. Tuambie nenda na staili hii kuanzia sasa. Sio kuchomekea. Hatuko shuleni hapo.
Kwamba wanaochomekea?
Wako shuleni. Sasa sisi hatuko shuleni, huwezi kuturudisha shuleni sisi. Sasa kesho utamuona pale tutakachomfanyia.
Umesikia Aziz Ki ni mchezaji bora wa mwezi.
Haina shida. Lazima apewe kwa sababu mchezaji wa kawaida.
Alafu unasema mchezaji wa kawaida.
Sasa mchezaji bora wa mwezi sikutoka nao vivula vumbi aliowapiga. Sasa kawapiga vivula vumbi kapata goli ngapi? Goli 4 kwenye michezo miwili. Atakosaje kupewa nafasi hiyo?
Mbona mmeshindwa Simba kutoa mchezaji bora?
Simba. Sisi hatuna shida ya kutoa mchezaji bora kwa hivyo kwa papala, ligi bado ndo kwanza imeanza. Sisi tutatoa sana wachezaji bora. Kwani wao wametoa mchezaji bora, Simba wametoa nini? Simba si wametoa kocha bora? Wao wametoa mchezaji bora, sisi tumetoa kocha bora. Sasa kipi bora?
Wewe umetoa mchezaji mmoja tu kwenye timu. Sisi tumetoa mtu ambaye anaiongoza ile timu. Nani zaidi? Mwalimu bora na mwanafunzi bora. Ukiviweka hivyo vipengele, kipi kipengele ambaye kina mata? Mimi kipengele nakiona hapo kina mata cha mwalimu bora, kwa sababu yeye ndo kawafundisha kuwatoa hao wanafunzi bora. Kabla ya kumsifia yule lazima wasifie makocha. Sasa kocha wake hakuwa bora alomfundisha Aziz Ki. Lakini kocha wetu sisi sasa ambaye hakutoa mchezaji bora ndo anaonekana katoa watu bora. Na maana hata yeye Aziz Ki kocha wake bora ni Robertinho.
Sio Gamondi.
Sio Gamondi wala Richmond huyo. Ni Robertinho. Kwa hiyo sisi kwetu Robertinho amekuwa sahihi kuwatoa wao kina Aziz Ki kuwa bora. Kwa hiyo mimi binafsi namwahidi kesho ajipange ili kuja kuendeleza rekodi yake ya kuwa mchezaji bora wa mwezi, aje kuifanya Simba kesho akawa man of the match, ama anaweza.
Bwana Robertinho mpaka sasa hajapoteza mchezo wowote kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, na kesho anakwenda kwenye mchezo mwingine dhidi ya watani wenu Young Africans. Unadhani atafanikiwa pia kuendeleza na unbeaten?
Alishafanya na ataendelea kufanya. Walitamani sana aondoke Robertinho, lakini Robertinho bado yupo. Amesema sitaondoka mpaka niwakande, mpaka museme kwamba inatosha. Ndo nitaondoka. Yaani atawakanda mpaka waseme inatosha. Sababu walikuwa wanamuogopa mara hao ataondoka sina nini, watu hawana furaha. Sasa kesho ndo ataonyesha kwamba alikuwa hawana furaha au nini. Kesho atawaonyesha. Kuonyesha kwamba Simba hanaga shaka kwenye kazi yake. Anapofanya jambo lake anakuwa yuko makini na anamaliza vizuri. Kama tulifanya kwa National, sawa? Tulifanya kwa National nje ndani, pamoja hatukuwafunga hapa kwa Mkapa, wamechomoa dakika za jioni na tukaenda kwao tukawaweka wakachomoa. Sasa hawa kivula vumbi wanaweza kutusumbua wapi? Hawa wachezaji wa shilingi 2000 wanaweza kutusumbua sisi? Yule mwenye wachezaji wa mabilioni na wamesimama wamesema kwamba kweli hii Simba. Sasa wewe mwenye mchezaji wako wa kuokota wa shilingi 200 watusumbue sisi? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tuliwaangalia kule Tanga tuwaone kwamba wanakujaje. Wamerukaruka pale uwanjani kama vyura, tukaona haya sawa, tunafunika kombe. Tukachukua ngao yetu tukarudi. Sasa kesho tunataka waje tena warukeruke kama walivyofanya Tanga. Watatafuta mlango wa kutokea kwa sababu watu tunajua kabisa geti kuu wao ni sumu kuingia timu. Wanapita kwenye mageti ambayo sio sahihi. Sasa sisi tuahidi mageti yote kesho yatakuwa wazi. Wapite geti ambayo wanaona sahihi. Lote wazunguke waangalie wapi miba hamna, wapite waingie uwanjani. Lakini sisi tunawasubiri kwenye pichi pale. Wao wazunguke tu, maana kawaida yao kupitia mageti sio. Na kesho watafanya tena hivyo. Lakini tunawaahidi wazunguke mageti yote, lakini wataingia kwenye pichi pale Benjamin Mkapa. Tutawamaliza mapema tu. Tutawamaliza mapema tu. Yaani mpaka half time wanatuachia uwanja ule. Tunabaki na mashabiki wa Simba Sports Club. Kivula vumbi wote tayari washapita. Wengine utaambiwa kwa Magomeni huko, wengine Keko, wengine Buguruni, wengine Gongo la Mboto wanaondoka. Yaani kipindi cha pili wanashuhudia magoli yanaingia kwenye kamba zao, hawapo. Tushawakandamiza sisi. Yaani sisi tushawakandamiza mapema kabisa.
Bwana mgeni rasmi Kibudi.
Sikashawakanda na atakuwa aende akawakande. Kwa hiyo kesho atakuwa pale mgeni rasmi na atahutubia, afu baada hapo ataenda kuwakanda.
Kwa tutegemea hotuba pia.
Hotuba itakuwepo ya Kibu Denis, si ndio mgeni rasmi? Kapewa heshima kubwa. Kapewa makoti yote avae. Yeye anatakiwa avae koti moja, hakika kapewa makoti yote ya wachezaji 30. Amevaa yeye. Wewe unategemea inakuwaje? Sasa wao akili yao yote itakuwa kwa Kibudi. Ndio akili yao itakapokuwepo, lakini pale itakuwa ni ile kiini macho. Kitakuwa nini? Kiini macho siku ya kesho. Wao akili yao yote itawaza kwa Kibu Denis. Lakini ile ni kiini macho.
Bwana tumalize na hili hapa. Golini ungependa aanze nani?
Mimi kwa Simba magolikipa wangu sasa hivi ambaye natakiwa nianze nao, kama Manula kasharejea basi Manula arudi kwenye milingoti yake mitatu. Na kama bado yule yule dogo Ali Salim ambaye amecheza mashindano makubwa African Football League kwa mara ya kwanza.
Ali Salim. African Football.
Mashindano yanaanzishwa kwa umri wake mdogo, lakini amepata bahati kubwa kucheza mashindano makubwa. Jambo jema sana. Kwa binafsi akipewa ile milingoti mitatu atafanya yake kama kawaida.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.